Well, hii wiki mambo ya talaka yamekuwa ni mengi kweli kweli. Waswahili wanasemaje? Talaka nginja nginja. Sasa ndio wiki yake hii. Sasa bwana, kupitia pia katika akaunti ya Instagram ya semaji la taifa, hapa namzungumzia Haji Sunday Manara. Aliposti video ambaye haihusiani na mambo ya talaka, lakini caption yake ikawa imepeleka katika mambo ya talaka. Manara kupitia hiyo caption aliyoandika, aliandika ila wabongo mnasiri sana ise, kumbe Bugatti nimetoa T3, akiwa anamaanisha kwamba talaka tatu, alafu hamniambii bana, kama ikana emoji ya kucheka. Akasema okay, Mbarawa njoo bana unipikie nyori hilo, sijui unanielewa. Iko ndo alichokiandika Manara kwamba Manara anashangaa kwamba wabongo mna siri, kumbe nimetoa talaka tatu alafu hamzungumzi chochote. Of course hizo ni tetesi ambazo zilizokuwepo katika page ya Mange Kimambi app kule. Mtu mzima El Bugatti, hapa namzungumziaji Sunday Manara, ameachana na mke wake na ametoa talaka tatu, jambo ambalo Manara yeye mwenyewe amelishangaa, kumbe mimi nimetoa talaka alafu hamniambii. Nikisema pia kati ya comments za watu walizomwandikia Manara, akasema Mange kasema umetoa talaka tatu na kwamba upo single, nimekuja DM hujaona meseji zangu. Huyu ni shabiki yake, anamwambia kwamba Mange Kimambi amesema uko single, so nimekuja zangu DM kwako kuishi lakini hujajibu comment zangu, I mean hujajibu message zangu. Huyu mwingine akasema umemsema Zuchu jana na wewe unafanya nini leo? Yataka moyo kuvumilia maneno ya waja. Tunakumbuka jana pia Haji Manara alimwambia kwamba Zuchu haina haja yeye kujibishana na watu au kuambia watu kitu chochote, anatakiwa tu anyamaze zake kimya. So huyu shabiki yake anamuuliza mbona ulimwambia Zuchu asizungumze chochote, wewe mbona unazungumza? Inahitaji moyo kuvumilia maneno ya waja. Anyways, tuambie una chochote gani cha kuzungumza kuhusiana na hizi ambazo zimekuwa zikiendelea sasa hivi katika mitandao ya kijamii. Tuambie hapo chini. Mimi naitwa Zakwisha. Usahau kusubscribe, kucomment na kulike katika YouTube channel yetu.